Hello guys, this is CJ Music, Caleb Julius, welcome back. Karibu sana kwenye tutorial nyingine tena, na leo we have this song that is done in the key of C. Hizi ni kelele za nini? Kelele za Ushindi by Paul Clement na Zoravo. So we have major scale ya C ni 1 2 3 4 5 6 7 1. So this is a very simple song. Sitatumia original audio but I'll be using a sequencer ambayo itatupa guide ya percussions ili kupata hiyo rhythm ya huu wimbo. So yeah, the progression is a very simple progression, just a 4, 1 over 5 to the 5 back to 1, and we have two parts, tuna part mbili. So let me play it simply. So hizi ni kelele za nini? Kelele za ushindi, mmepigana vita gani? Sawa. The second part, aye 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 aye. Sawa, so that's the simple stuff ambayo ina accompany a song, I mean the simple progression. So we have the 4 ambayo ni F, sawa, 4 kwenda 1 over 5, 1 yangu ni C over 5 ambayo ni G. So 4 then 1 over 5 then 5 ambayo ni dominant, kurudi 1. So then the second part tutaiona. So I will be sharing with you small steps ambazo unaweza ukawa unafanya. Kwa mfano, you need to know the inversions za hizi chords kwenye major scale ya C. Tuna C kwenye namba 1, D minor kwenye namba 2, E minor namba 3, F namba 4, G major namba 5, A minor namba 6, B diminished namba 7, kurudi namba 1. So ukishaijua hii chord kwenye root position, uifahamu pia kwenye first inversion. Speaking of first inversion, hii ni root position, hii C ikihamia hapa, hiyo ni first inversion. Pia hii ikihamia hapa ni second inversion. Kwa hiyo hii ni C lakini iko kwenye second inversion position, na hii ikirudi hapa ni C kwenye root position. Sawa? So unatakiwa hizi kodi zote huku ndani ufahamu hizo inversion zake ili uweze kufanya kitu kama hizi ni kelele za nini? Sawa? Mfano umepigana. Sawa, kwenye 4 hapo nimefanya D minor right hand, nikaenda C major ikiwa kwenye second inversion. So D minor ikiwa kwenye second inversion, C major ikiwa kwenye second inversion, D minor ikiwa kwenye first inversion, kwenda C ikiwa kwenye first inversion over 5. So kwenda 1 over 5. Unaona? Okay, so you have hizi ni kelele za nini? Umeona rhythm sasa. Na left hand yako inatakiwa ichangamke kidogo. So umeona kwenye 5 nimefanya 1 over 5 alafu nikafanya ni ile ile C nimeifanyia tu arpeggio, alafu nikamaliza na hii ambayo ni D minor kwenye first inversion over G, ambayo inaifanya hii kuwa G dominant ambayo ina sus 2. Sawa. So hizi ni kelele za nini? Mmepigana. So hapa kuna flat, I mean diminished chord ya E, sawa. Sawa, kama passing chord ambayo inatulead kwenda 4. Sasa unaweza ukafanya hivi, hizi ni kelele za nini? Mmepigana vita gani? Sawa. Ni ile ile movement. Mmepigana Bwana sio sisi. Sawa, kwa hiyo hii pia diminish ya E this time unaweza ukaifanyia inversions pia, ukaifanya kwenye hii position, kwenye hii position. Sawa. Alafu ukienda 4 unaenda 2, unaibia 2 ambayo ni D minor sasa, kwenda 1 over 5. So hizi ni kelele za nini? Sawa. Nimefanya hicho kitu lakini baseline yangu imeenda 2. Hizi ni kelele za ushindi, mmepigana vita gani? Sawa, this time around nimeenda 7. So 5 na 7 they are interchangeably. Unaweza Unaweza ukazifanya hivyo, ukazibadilisha badilisha, ukawa this time unafanya 5, this time unaenda 7, sawa. So just giving you colors kwenye huu wimbo za progression. Alafu ukishaenda 7 unaweza ukaenda flat 7. Mmepigana vita gani? Amepigana Bwana, sio sisi. Sawa, so hizi ni kelele za nini? Alafu mmepigana vita gani? So nimeenda flat 7. Sawa, flat 7 ambayo ni B flat sus. Alafu nikaenda 4 over 6. 4 yangu ni F ikiwa kwenye first inversion over 6. Alafu nikaenda flat 6 ambayo ni F minor 6. F minor 6. Ila hii note nimeiweka hapa pia. Sawa. Kwenda hapo 1 over 5. Alafu namaliza na 5. So tuna hizi ni kelele za nini? Then flat 7. Mmepigana vita gani? Sasa umeona hapa flat 7 of 6, flat 6, 1 over 5. Bwana sio sisi. Aye. Sasa the second part we have, unaweza ukaenda flat 2 ama uka interchange na 6. Sasa unaweza uka left hand ukabonyeza flat 2, lakini huku unakuwa na the same chord ambayo ni diminished chord ikiwa kwenye inversions pia tofauti tofauti. Sawa? So aye aye aye. Sawa, the progression ya hapo ni, so ikishaenda hapo either huku umeshika 6 au flat 2, you go to the 2 2 yako ambayo ni D minor. Unaweza kufanya D minor 7. So aye, afu unarudi 6 aye ambayo ni A minor 9, C over A. Au unaweza ukafanya C major 7 over A. Alafu tena unarudi 2 tena. Sawa, alafu unaenda 4. This time unafanya 4 minor, ile minor 6, F minor 6. So aye aye aye, then 1 over 5, aye 1 over 5, aye ambayo ni G, unamaliza na G kama 5 kurudi 1. Yeah, aye. Sawa, umeona eh? 4 minor. Aye aye aye. Sasa hizo lengo ni kwenda 6, kwa hiyo nafanya tu approaches. Aye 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 aye. Sawa, kile kitu nafanya zile zile inversions tu, lakini kwenye 5. Aye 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 aye, then aye. Sasa kwenye 4 minor unaweza ukatumia melodic minor ya hiyo 4 ambayo ni F. Melodic minor yake ni 1 2 flat 3 ya kwenye F, 4 5 6 7 1 when ascending. Sawa. Sasa nafanya tu hizo huku ukiwa na hiyo stretch minor 6. So aye aye aye, unaweza ukafanya hiyo ta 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 ta, aye aye aye. Bwana ametupigania, Bwana ametupigania, ametupa kushinda, ametupa kushinda. Sasa 6 yako unaweza ukaifanya na hiyo chord ambayo ni diminish kwenye right hand. Sasa hizi zingine ni colors tu, melodies na vitu kama hivyo. Sasa unaweza ukafanya vitu vingi kwenye hiyo 4 minor, unaweza ukaifanya hiyo hiyo scale. Aye. Sawa, hebu let me play with the sequencer, alafu kutokea hapo ya ninaweza nikaongeza ongeza baadhi ya vitu. So hizi ni kelele za nini? Okay, let me give you that progression. So hizi ni kelele za nini?
Alafu unarudi tena 4, 5 over 4. 5 yangu ni G over 4. Alafu naenda 3, ile diminish ile ya E. Alafu naenda 6, ile 6 niliokupa ambayo ni A na kuna unakuwa na diminished. Unaweza ukawa na A7 left hand, alafu kunakuwa na diminish ya flat 2 kuelekea 2, alafu unaenda 4 minor. So 2 alafu 4 minor kwenda 1 over 5, kufunga 5 kurudi 1. Sawa. Okay, so let me play that progression. Hizi ni kelele za nini? Then 3, mmepigana vita gani? Hizi ni kelele za nini? Sawa. Mmepigana vita gani? Sawa, so umeona eh? Nafanya hiyo melody kui approach hiyo 3. Sasa melodies unaweza ukawa unafanya hizo, huku unafanya chord, huku unafanya melody. Oh. Amepigana Bwana, sio sisi. Hizi ni kelele za nini? Kelele za sawa. So yeah. Oh, sio sisi. Kelele za nini? Mmepigana vita. Ile 4 minor, sawa. Aiye, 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 aiye. So unazingatia tu time, ile timing. Bwana ametupambania, ametupambania, ame. Sawa, unaweza ukafanya ile melodic minor scale kwenye 4 minor. Bwana ametupigania, ame. Sawa, so sawa. So that's the idea of the song. Yeah, so kuna hizo progression mbili 2 4 1 over 5 5 1 3 4. Yeah, alafu kuna hiyo ya 6 2 6, I mean sorry 2 6 2 then 4 minor 1 over 5. So options ni nyingi sana ukiangalia kwenye this kind of songs, lakini cha muhimu pia ni kuzingatia hizo rhythms. Sawa, matamshi yangu yanaonekana kama yana uzuri fulani kwa sababu pia ya unacheza na rhythm, hasa hii left hand inatakiwa iwe na utundu mwingi sana. Kwa mfano aye aye aye, umeona kama hapo? Okay, kwenye 5 hapo. Hizi nishai kuwapa hizi nadhani. So yeah, that's the idea of the song. So God bless you guys. I hope kuna vitu vingi sana umejifunza through this tutorial ambayo ni simple but yeah, ina vitu vingi vidogo vidogo. Hizo mambo unaweza kuwa unafanya vitu vingi kutokana pia na uchangamfu wako wa right hand, kufanya hizo triads, melodies na vitu kama hivyo. So God bless. That's the idea of what I wanted to share with you guys. Usiache kusubscribe this account and yeah, see you in the next one.